Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Harmonize bado haishiwi headlines, lakini katika hili ameonyesha kuwa positive sana na kuwa tofauti na mashabiki, tofauti na wasanii, tofauti na mawazo ya Watanzania tulio wengi sana. Hamisa Mobetto ambaye tunajua kabisa ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni bosi wa Harmonize enzi hizo, Harmonize yuko WCB. Sasa leo kaachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Ex Wangu. Sasa baada ya wimbo huo umeonekana ni wimbo ambao umepokelewa vizuri sana na Watanzania, lakini na wafuasi wa Hamisa Mobetto kwa ujumla. Sasa Harmonize amedhihirisha wazi kuwa miongoni mwa mashabiki wa Hamisa Mobetto na amemkaribisha rasmi Hamisa Mobetto Konde Gang. Je, Hamisa Mobetto amesemaje na Harmonize kamkaribisha kwa staili gani? Tutarajie kumwona lini Hamisa Mobetto akiwa signed Konde Gang? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video, nami nakuletea kinagaubaga ukweli wote, kauli ya Harmonize kwa Hamisa Mobetto na ni kitu gani kinachodhihirisha mwaliko huo Konde Gang. Lakini bado kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia. Maana kusubscribe peke yake huwa haitoshi, kwa kugusa alama ya kengele itakufanya kuwa jirani zaidi na kila video yetu itakayopandishwa hewani. Basi wewe hutohitaji kengele wala hutohitaji mtu wa kukushtua, utakuwa mtu wa kwanza kuipata moja kwa moja. Anyway, Harmonize amkaribisha Hamisa Mobetto Konde Gang. Kivipi? Harmonize leo kaonyesha kwamba yeye ni miongoni mwa wafuasi, miongoni mwa mashabiki, lakini pia miongoni mwa watu ambao wanamkubali Hamisa Mobetto. Mbali na kuwa ni shemeji yake, lakini bado ameonyesha ni namna gani ana appreciate kazi yake. Kama nilivyokutanguliza kuambia hapo awali, Hamisa Mobetto kaachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Ex Wangu. Sasa kupitia hiyo ngoma Harmonize ameandika ujumbe huu kupitia Insta story yake. Ameweka video ya wimbo, kipande cha video cha wimbo Hamisa Mobetto, na ameandika maneno yafuatayo na nukuu: "Congratulations mama", yani hongera mama. Akaendelea, "Congratulations mama Fantasy and D. Ukiachana na kuwa shabiki wa muziki, pia mie ni shabiki wa jitihada. Naamini jitihada siku zote hushinda vipaji." Hii ni quotation ambayo ameiweka hapa Harmonize. Of course hii ni miongoni mwa quotation ambayo watu maarufu wengi wanaitumia, hata akiwemo Maxwell katika kitabu chake cha kuzungumzia mambo ya kuimprove vipaji, naye aliandika hivyo hivyo kwamba jitihada hushinda kipaji, hard work beats talent. Akaendelea akasema, naamini ukifanikiwa kupitia muziki utakuwa umeziinua ndoto za dada zetu wengi sana mtaani ambao washajikatia tamaa kisa tu Mungu kawabariki watoto, wanajiona hawana thamani tena. Kupitia wewe watajifunza your mother tena wa watoto wawili, ila hujakata tamaa. Kupitia wewe watajifunza your mother tena wa watoto wawili, ila hujakata tamaa. Akimaanisha kwamba kupitia Hamisa Mobetto dada zake wengi walioko mtaani ama dada zetu wengi walioko mtaani watajifunza kwamba yeye ni mama watoto wawili, lakini bado hajakata tamaa. Ameendelea kwa kusema, unajitunza, unahangaika, maskini ya Mungu, unahangaika kuendelea kuzikimbilia ndoto zako. Proud of you. Anasema nahisi fahari juu yako. Anasema mtu akikukatisha tamaa, naamini stori yangu ya maisha inaweza kuwa mfano tosha. Akimsisitiza ama na kumsihi kwamba kama kuna watu wanampiga vijembe ama wanamkatisha tamaa, Basi stori ya maisha yake yeye Harmonize inaweza ikawa mfano tosha. Anaendelea kwa kusema, I see you to the top, keep going, you my people support the queen. Akaendelea kwamba you my people support the queen, afu akamtagi Hamisa Mobetto, yani anamaanisha watu wangu tumsupport queen, akimaanisha malkia, yani Hamisa Mobetto. Sasa ujumbe huu wa Harmonize umezua maswali na mjadala mkubwa zaidi katika mtandao wa Instagram kwamba Harmonize of course ni mtu ambaye huwa anaonyesha kusupport kazi za wengine na huwa anaonyesha kuwatia moyo wasanii wengine, lakini kikubwa zaidi wanamuhusisha na kumsign Hamisa Mobetto. Nikukumbushe kitu kimoja kwamba Harmonize hivi karibuni amekuwa katika ugomvi mkubwa, lakini si ugomvi wa mwili, ni competition kubwa na kambi kuu alikotoka ya WCB, lakini pia upande wa Kings Music. Ukizungumzia record label kubwa saizi kwa Tanzania, utazitaja hizi record label mbili. Utamtaja Konde Gang ambayo iko chini ya Harmonize, lakini hutosahau kuitaja WCB kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia hutoacha kuitaja Kings Music ya Ali Salehe Kiba. Harmonize amekuwa akivutiwa na baadhi ya wasanii ambao mara nyingi ameonyesha hisia zake wazi na kuwasapoti. Mbali na kuwa yeye hayuko jirani sana na Diamond Platnumz ambaye ndiye mzazi mwenza na Hamisa Mobetto, lakini bado chuki zake hajaenda kwa shemeji yake wala kupishana na yeye kwa yeye na Diamond hakujaenda kwa shemeji yake. Na mara nyingi tunaona wasanii wakubwa hasa wenye rebo, ukiona anampigia upatu msanii fulani, basi huwa tunatarajia chochote kutokea kati yao. Hiki ndicho kinachotupa nguvu ya kutarajia kuona kitu chochote kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto. Yeye Hamisa anasemaje? Kauli yake kubwa ya Hamisa Mobetto, kwanza ameshuka na kucomment kwamba anamshukuru Harmonize kwa support, lakini anamshukuru kwa moyo wa kujali, anamshukuru kwa moyo wa upendo, lakini pia anasema yeye ni good person, ni mtu mzuri ambaye kwa namna moja ama nyingine huwa anapenda mafanikio ya watu wengine. Harmonize kaonekana pia hivi karibuni akiimba nyimbo za Aslay, huku wengi pia wakihusisha na kumrudisha Aslay kwenye game. Lakini mfano mwingine ni Harmonize kumrudisha AT ambaye ni msanii wa muziki wa mduara kwa kuruhusu kufanya kolabo na Anjella, na yeye akaipa sapoti kubwa sana, si kwa ajili ya Anjella peke yake, lakini ni kwa ajili ya AT pia. Kabla hata ya hiyo video na kabla ya wimbo, Harmonize alishazungumza kwamba tunaurudisha mduara tena katika hadhi yake. Kwa ina maana ni moyo wa kujali, lakini ni moyo wa support. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa YouTube channel yetu, nini maoni yako juu haya? Nini maoni yako kwa Harmonize? Je, tutarajie kumuona Hamisa Mobetto Konde Gang? Na je, Hamisa Mobetto kuna ukweli wowote kwamba anasimamiwa na Vunja Bei, hawezi kwenda Konde Gang? Na WCB watakuwa na reaction gani mara baada ya Harmonize kumsaini Hamisa Mobetto? Acha comment yako hapo, nasi tunaahidi kupita na kila comment utakayoiacha. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kushare, kucomment na kulike ni jambo jema pia. Mpaka muda na wakati mwingine, chao.